Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anahadithia moto na hali zake, akasema haya, wa raaitu akthara ahliha nisaa, na nimeona watu wake, watu wengi zaidi au watu wake wengi zaidi ni wanawake. Hii ibara imeeleweka. Wa raaitu, na nimeona, akthara ahliha, watu wake wengi zaidi uko wapi? Motoni. Annisaa, ni wanawake. Haya, baada ya kuwa ametaja kwamba wanawake wengi wataingia motoni, masahaba wakauliza, qalu bima ya Rasulallah, wakasema kwa sababu gani ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema bikufrihinna, kwa sababu ya kufuru yao. Kwa hiyo wanawake wanafanyaje? Hebu mjibu, wanawake wanafanyaje? Wanakufuru. Sasa usipokuwa na akili iliyokuwa imesalimika, usipokuwa na maarifa ambayo yanakupa uwazi na makusudio ya hadithi, utasema wanawake wamefanyaje? Kwa anasema kwa sababu ya kufuru yao. Qila, pakaulizwa, yakfurna billahi, je, wanamkufuru Allah tabarak wa taala? Qala, akasema yakfurna alashira, angalia, wanawakufuru waume zao. Anamkufuru mume vipi? Mwanamke anamkufuru mume tayari. Anasema wayakfurna alihsana, wayakfurna alihsana, na wanakufuru ile ihsani ambayo wanafanyiwa na waume zao. Kisha akasema lau ahsanta ila ihdahunna dahra, lau utamfanyia hisani mmoja wao mwaka mzima, mwanamke ukamfanyia ihsani mwaka mzima, ukamnunulia gari analolitaka, ukampa kiwanja anachokitaka ambacho hakina bonde, kiko levo, alafu kiko wapi? Kariakoo. Mwanamke huyo ukampa na nyumba, ukamnunulia mavazi mazuri na mishono anayoitaka, misosi ndio usiseme, mizuri mizuri, wallahi anakusifia na anapiga simu kwao, amepatia maisha, ana hali nzuri sana, maisha yapo huku, aliolewa kwao kijijini ameferi, njoeni mjini muone raha za mjini. Lakini huyo huyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona mwanamke huyo kwako wewe kitu chochote ambacho kimemkera, na huenda sio kosa, yani yeye tu hajapenda. Mathalan, umekaa hapa darasani mpaka saa 3:30 ndio unarudi nyumbani. Yeye alitaka uingie saa 2:30 baada ya salatu linsha tu. Kwa hiyo anapoona kitu kama hichi, yeye anaweka doa jeusi. Qalat, mwanamke huyo anasema ma raaitu minka khairan qattu, sijawahi kuona kutokana na wewe kheri yoyote kamwe. Angalia, umechelewa kurudi kwa sababu ya darsa. Yeye alikuwekea utaratibu, unatakiwa uingie saa ngapi? Saa 1, saa 2:30. Basi hilo hilo ataongea maneno hapo mpaka unashangaa, una lingine au ndio hili hili? Unaliona dogo hili nene kama hili, unataka ikosa gani kuliko hili? Hiyo rijalu qawwamuna ala nisai iko wapi? Mwangalie kwanza, ndevu nyingi, kanzu fupi, kama anajielewa hivi, kumbe ni jitu ambalo halijielewi. Wewe kunifanyia mimi haya? Basi yatatibua tibua mengine kwenye kapu ambalo lilikuwa lishaharibika kwa yatatajwa mengi mpaka unajiona wewe ni mdogo kama Pluto hivi. Allahul musta'an. Na kufuru sasa, kufuru gani?